Jana jioni tulipokea kwa masikitiko makubwa kabisa kifo cha alikuwa ni spika wa bunge la Tanzania ambaye anaitwa Job Yustino Ndugai. Alifariki na sababu ya kifo chake watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni ghafla, aliumwa ghafla na akiwa anapatiwa matibabu basi akafariki dunia. Sasa baada ya kufariki dunia kuna baadhi ya mambo haya ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni kama watu kuna video nyingi ambazo zilikuwa zinasambaa zikionyesha kwamba watu wanafurahia kifo ambacho kimetokea kwa Job Ndugai. So sijajua ni kwa nini watu wengi walikuwa wanashangilia vile, na watu ambao walikuwa wanashangilia ni watu ambao wanatokea kwenye jimbo lake la Kongwa. Sasa mkuu wa wilaya ya Kongwa ametoa tamko, amesema kwamba watu wote ambao wameshangilia kifo kile watafuatiliwa na sio kwamba watakamatwa na watapewa kama vile watashauriwa kwamba mlichokifanya ni 1 2 3, lakini hampaswi kufanya hivyo kama vijana, kwa sababu kifo kitamkuta kila mtu. So sioni sababu ya watu wengi kufurahia kifo kile. Sasa mwanae wa kike ambaye ni mtoto wa marehemu wa Job Ndugai amepata taarifa za watu ambao wanashangilia kifo chake na binafsi hakupendezwa nacho, yeye mwenyewe alikuwa anasema, na amesema maneno mazito kidogo. Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, nataka nikuonyeshe kipande cha interview ambacho amefanya. Amesema kwamba ni jinsi gani ameumizwa na Watanzania kuona wakiwa wanasherehekea kifo cha baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa ni mtu mzuri na vitu kama hivyo. Sikiliza interview akiongea kwa uchungu kabisa baada ya kuona Watanzania wanashangilia kifo chake.
Za kwenye mitandao, maanake sijaingia kwenye hiyo mitandao, lakini ninachoweza kusema ni kwamba nadhani sio kitu kizuri kusherehekea kifo cha binadamu mwenzako, yaani ni kitu ambacho ni kibaya. Kitu ambacho ningependa wafahamu, mimi mzee wangu Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu mzuri sana, ndio. Alikuwa anawapenda sana watu, alikuwa anapenda sana watu, alikuwa ni mtu wa kujitoa sana.
Sawa, huyu ni mtoto wa kwanza wa Job Ndugai aliyekuwa ni spika wa bunge la Tanzania, na ameongea kwa uchungu sana kuonyesha ni jinsi gani ameumizwa na kifo cha baba yake, lakini pia ni jinsi gani pia ameumizwa na watu ambao walikuwa wanashangilia kifo cha baba yake. So mimi, nini maoni yako juu ya hicho ambacho kinaendelea? Unadhani ni sawa watu kushangilia kifo cha aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania au wamekosea? Nini maoni yako juu ya hicho ambacho kinaendelea? Drop comment yako hapo chini utuambie. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao ya kijamii, tunatumia Line Plus Media. Pia usisahau kusubscribe kwenye alama subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi sina la zaidi, nakutakia siku njema. Bye bye.